Shangaza sana wanaosema hivi, wanasahau kwamba mwenyekiti Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Wakati ule mwenyekiti Mbowe alipokuwa gerezani, yule anayesema hayo mambo ni mwanasiasa gani na mwanaharakati gani alikuwa ananufaika na Mbowe kuwa ndani? Haya masharti ya kutishia kufuta chama au kufanya si vitendo vya aina gani ili tukubaliane na masharti yao, wanajidanganya sana, wanadili na watu tofauti kabisa ambao hawawajui. ANC ilifutwa na makaburu, lakini haikufutika kwenye mioyo ya wananchi wa Afrika Kusini, kwa sababu ilikuwa ni hewa, ni oxygen yao, ni oxygen ya mabadiliko. Chadema ni oxygen ya mabadiliko kwenye nchi hii, ni oxygen ya uchumi. Huwezi kuifuta, imevuka level hizo za kufutwa. Leo ninavyozungumza na nyie, nimeona wanachama wetu kule Migori wamejenga ofisi leo wanaezeka. Yaani chama kimefungiwa, wanachama wanajicoordinate, wanajenga ofisi na wanaezeka katika mazingira magumu haya, wanafanya shughuli za chama. Hiyo inakuambia nini? Kwamba hiki sio chama unachoweza kuua kama unavyofikiri, ni kujidanganya. Tuliposema hatuendi kwenye uchaguzi bila mabadiliko, uchaguzi umefanyika? Kuna uchaguzi uliofanyika? Kuna kura zilizopigwa? Hata hao wanachama wao wanaosema wana wanachama walienda kupiga kura? Maana yake ili hata watu wa CCM wajitokeze kupiga kura lazima Chadema iwepo. Ndio maana nasema Chadema ni oxygen kwa kila mtu kwenye nchi hii. Kimevuka kuwa chama kikuu cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Si kama mnalielewa hili. Ndio chama kikuu cha upinzani kwa sababu ndio chama pekee kilichopo kwenye nchi hii. Ndio maana wanachama wetu wanaweza kusafiri. Nimeona watu kutoka Sumbawanga everywhere wako hapa kwa sababu ya namna ambayo chama chetu kimeishajijenga na kina upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo kwamba hatutakubali masharti ya aina yoyote, hatutakubali blackmail ya aina yoyote. Tunachotaka ni free Tundu Lissu, mwenyekiti wetu aachiwe bila masharti, chama chetu kifunguliwe, tukutane uwanjani na CCM. Kama wanajiamini tukutane nao, wajenge hoja zao za kiuchumi, tujenge hoja zetu za kiuchumi. Watanzania waamue nani wanataka awaongoze. Full stop. Mambo mengine haya sisi hatutayafanya.